Shughunihim, katika mambo yao yote. Wallahu waliyu tawfiq. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi. Amemaliza hapo na kusema kwamba wametia sahihi wafuatao. Wa kwanza naibu rais, yani huyu ni makamu wa rais Muhammad Ali al-Harakani. Wa pili rais Majlis al-Majma al-Fiqhi, huyo aliyekuwa chairman wa hiyo Majma al-Fiqhi ambaye ni Abdullah bin Hamid bin Humaid. Kuna wajumbe Abdul Aziz bin Abdullah bin Baz, kuna Mustafa Zarqa, naam, kuna Muhammad Mahmud Sawaf, kuna Saleh bin Uthaymin, Muhammad bin Abdullah bin Subail, Mabruk al-Awadi, Muhammad Shadhi al-Nafis, Abdul Quddus al-Hashimi, Muhammad Rushdi, Abu al-Hasan Ali al-Hasan al-Nadawi, Abu Bakr Mahmud Juni na Hasnain Muhammad Makhluf, pia Muhammad Rashid Qubani, Mahmud Sheikh Khitab na Muhammad Salim Adud. Hawa ndio waliotia sahihi chini ya hiyo karari au huo uamuzi uliopitishwa katika kikao hicho. Wallahu a'lam bitarjamati in kuntum sahihan au khata.
Tuna furaha kubwa kusikia fatwa iliyotolewa katika mji mtukufu Makkatul Mukarrama, na wakiwa ndani yao wako wakubwa na wazungumzaji wa kutosha, wanawazuoni wakubwa kama huyu mmoja mnajua Abdul Aziz bin Bazi zake zilizokuwa mbali na hizi. Na vile vile tunataka kusema tena kwamba mara nyingi tunapotaja hapa Imamu Nawawi ametia kitu katika tarjama yake katika sharhi ya Muslim, kaweka mlango unaobayin kila mji kuna kuona kwa mwezi. Imamu Nawawi kama tunavyojua, yeye aliyezaliwa mwaka wa 631 na jina lake kwa ukamilifu Yahya bin Sharf bin Muriy bin Hasan bin Hussein bin Muhammad bin Jumaa bin Hizam Abu Zakaria an-Nawawi ad-Damashqi, mwanachuoni mkubwa aliyekufa 676 Hijra. Tunataka kueleza tena watu waelewe kwamba kauli ya hisabu iliyotamkwa hapa ni katika maimam ni mmoja peke yao, Ahmad ibn Hanbali. Na kwa hivyo wengi ndugu zetu wa Kibora wanafanya hisabu kwa kutegemea kauli yake, na wengi watu wa Hijaz wanafuata kauli ya imam, lakini maimamu watatu wote hawawafikiani katika mambo ya hisabu. Tunataka kumsema Imamu Ahmad bin Hanbal anamsemea nini Imamu Shafii? Anasema Shafii alikuwa ni kama jua kwa dunia na kama afya kwa watu. Maneno makubwa anayemsifu. Wallahi ninaona kitu kibaya katika hadhara ya mwezi, anatajwa Imamu Shafii hapa kama mtoto mdogo, na kama ikhtilafu za imamu zielezwe mbele yetu sisi. Sisi tuko chini ya Imamu Shafii, na ndio misikiti imejengwa kwa Imamu Shafii, na vitabu tunavyovitumia ni vya Imamu Shafii au ashabu Shafii. Hao kina nao wamekwenda katika mwendo wa Imamu Shafii radhiyallahu anhu. Tunarudi katika maudhui ya ikhtilafu al-matali'. Kitabu kinachosema ikhtilafu al-matali', Shekhe hapa amesema hakuna maandishi hayo, na ndiyo kitabu Fiqh Sunna ameandika juu ikhtilaf, mlango wa ikhtilafu al-matali', ndio shekhe akasema maneno yake yale. Namuomba mwenyekiti atoe mahala pale, kisha halafu hebu patazama Fiqh Sunna ya Muhammad Sabiq, Sayyid Sabiq, naam. Ingawa ni kitabu mengi yanasaidia mambo yao, lakini hawana nafasi kubwa katika mambo ya matla. Bado watakuja watu kuchangia, lakini hamna nafasi. Naam.
Naam, hapo amesema nini? Baada ya kusema shekhe alikataa kusema chochote. Naam, naam. Wapi mfungu wapi shekhe?
Ikhtilafu al-matali hapo.
Naam,
Ngoja nije nikuonyeshe Sheikh wangu, ngoja.
naam,
Fungua hapo, ndio kurasa ndio lifungua mie, ndilo hilo hilo.
hata
Hebu sikiliza Sheikh.
naam, funguo ukunipa mahala
Hebu nipa kitabu. Nipa kitabu. Bismillah.
fungu al-matali. Baada ya kueleza hawa kwamba ni khitabu amu li jamii al-umma, faman raahu minhum fi ayi makanin kana dhalika ruya lahum jamia. Lakini mtazame Ikrima, umtazame Qasim bin Muhammad, umtazame Salim wa Ishaq والصحيح عند الأحناف والمختار عن الشافعية يعتبر لأهل كل بلد رؤيته.
Allahu Akbar. Hebu ngoja kwanza. Ngoja kwanza Sheikh Nuruddin.
نعم
Jamani, sisi kitu kinasema kwamba hakuna ushabiki, japo kwa Allahu Akbar ni jambo kubwa, tumeelewana lakini tunataka hadhara iwe tuli.
نعم
Iwe tuli, hiyo itanyanyua hamasa nyingine. Hadhara iwe tuli. Hadhara iwe, si kwamba tunamkataa Mungu. Hapana, tumekuja kwa ajili ya Mungu. Na akimaliza shekhe hakuna kuchangia, tunakwenda kuswali, tunataka amalize kwa sababu wakati unapita, lakini kwa sababu ili tusije tukavunja ile shauku yake, amalize, kisha baada yake hakuna kuchangia, tunavunja, tunakwenda.
إن شاء الله.
Bismillah.
Na lilio mukhtar عن الشافعية أنه يعتبر لأهل كل بلد رؤيته. Maneno haya wala yalzamuhum ru'yatu ghairi, haiwalazim kuona wengine. Maneno haya yako ndani ya kile kile kitabu kilichokuwa kinatolewa hapa kwa hamasa kubwa. Allahu akbar. Na vile vile kitabu chengine Al-Fiqh Al-Islami juzu ya pili imetajwa ikhtilafu al-matali', na akasema hayawi kwa aqali min 24 farsakh. Akasema farsakh ni maili 3, mail 400 khatwa, na khatwa ni nyayo 3, na nyayo 2 ndio dhiraa moja. Maneno hayo ameyasema Shafi'i. Tafadhal tupe kitabu al-Fiqh juzu ya pili al-Islami sahifa 607.
Bismillah. Kiko al-fiqh al-islami kipo.
Anakusudia alfiqhu, kitabu alfiqhi ala almadhahib alarba.
Naam, la fiqh al-Islami kile pale, kile pale, kile pale sahifa 607.
Al-fiqh al-islami. Sio kipo. Muallif mtaje nani?
Dr. Wahbatul Zuhaili. Kwa hivyo hapa maneno habari zake ziko kubwa 607. Wallahi raha kubwa sana. Adillatu Shafi'i, anasema huyu dalili alizozitoa Shafi'i wamesema ukionekana mwezi bibaladin lazimahu hukmu albalad alqarib la albaid bihasabi ikhtilafi almatali' fi alasah. Na ikhtilafu almatali' hayawi kwa uchache wa 24 farsakh. Farsakh yametaja maili 3 na maili moja khatwa 400 na khatwa moja nyayo 3 na nyayo mbili ndio dhiraa moja. Maneno haya anayasema Imamu Shafi'i. Wametoa dalili istidlalu ala i'tibar ikhtilaf al-matali bisunna wal qiyas wal ma'qul. Sunna wametoa nini? Hadithi mbili, ya kwanza ni ile ya Kureb na ya pili ya Ibn Umar, na yote zimetajwa hapa. Naam, na wametoa kwa wajhi zote, wajhi wa qiyas pia wamepimia ikhtilafu matali' al-qamar ala ikhtilafi matali' al-shams almanut bi ikhtilafu mawaqiti salah. Na vile vile kwa dalili hizi walizozitoa hawa katika kitabu hichi inatosha kwamba maneno ya ulama hawa watukufu ni yenye kutegemewa zaidi kuliko maneno ya wanaokuja kuharibu umoja wa Uislamu. Na vile vile tufahamu wakati ulimokishapita wa ahadi tadwin umekwisha.
Wakati wa mujtahidin, wakati ule ulikuwa ni nini? Karni imeanza karni ile ya pili mpaka karni ya nne imekwisha, miaka 250 sana basi, hakuna tena haraka za kitaba wa tadwin zilikuja wakati ule, ahdu tadwin, na ilikuwa wakati wal aimma almujtahidin, wakati ule ndio unaitwa wakati wa tadwin. Sisi sasa kupokea maneno ya wanazuoni walioyasema, maneno ya wanazuoni waliokata, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema sana kuhusu jambo hilo, na alulama hum warathatul anbiya. Haiwezi kuwa hata kidogo kwa leo aseme Imamu Shafi'i neno au watu kama wao waseme maneno, baadaye waje watu wengine wayatolee. Mpango wa zamani ulikuwa namna gani? Tashri' fi hadha al-ahd ilikuwa Quran na Sunna na ijma' na ijtihad na qiyas, au yati tariq min turuq al-istinbat, sio njia ya kusema mbili tu mbili tu. Mtu mmoja ilikaa akaniambia, si tunataka Qur'ani tuna hadithi. Nikamwambia, ndugu yangu, mwizi ameiba mara tano, utafanya nini? Kashindwa. Mwizi ameiba mara tano, mara ya kwanza utamkata huko, mara ya pili utamkata huko, mara ya tatu, ukimaliza mara ya nne, toa katika hadithi na Qur'an. Akasema hapo nimeshindwa. Tafuta mtu mara tano kaiba, mwizi, na wewe hutaki, au ijmai huitaki, qiyasi huitaki, basi itakuwa habari kubwa. Ameshindwa. Na kama kutatokea mtu akatoa faida katika mkutano, kwa raha sana, watu wanaona raha, lakini hatokei hata kuinua kidole hawezi, ila atategemea maneno ya ulama basi. Na binadamu yoyote asijaribu kwa yeye kujipa ujuzi zaidi kuliko mwenziwe. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Na vile vile kama alivyosema rais wetu hapa, neno linaweza kuja kwa maana haya na huyu akalifasiri kwa maana haya, kwa kutofahamu maana yake. Huyu anaweza kufahamu hivi na huyu anaweza kufahamu hivi. Yametokea kwa wakati mwingi, yametokea kwa masahaba, yametokea kwa mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sahaba siku ile ambayo Khalid ibn al-Walid alipotumwa katika kile kijiji, alikwenda katika wale akamwambia mmeslimu, wakasema la, swabana swabana swabana, walisema namna hii, akawaua na akatoa amri kila sahaba aliyekamata teka amue saa 6 za usiku. Lakini kuna kina Abdallah ibn Umar na wengine hawakuwa watu wao, wakaenda kwa Mtume akawaambia, kwa Khalid muoa Waislamu kwa tamko la sabana ilimdhihirikia kwa tunarudi katika kuabudu nyota. Muradi wa sabana, tuko ndani ya dini ya sawa, tumeacha dini za ibada mbaya. Akaua watu. Saidina Ali alitolewa na fedha kwenda kuwalipa watu. Tafsiri ya kila kitu inakuja kwa maana yake. Ukimtazama Saidina Umar amekaa katika barza yake, inaingiwa katika fikra kweli, anatoa fatwa. Saidina Umar amekuja mwanamke kushtaki, kumwambia mume wangu, mume wana nini? Anafunga mchana na usiku kucha kwa ibada, anafunga mchana mara tatu, anasema mwanamke. Saidina Umar hakujua kabisa maana yake, mpaka mara ya tatu Ka'b bin al-Aswar alikuwa pale, sahaba mmoja, anamwambia huyu bwana kaja kushtaki, mumewe anaswali kutwa, anafunga kutwa na kucha, anafanya ibada, yeye hana haki baina ya uke na ume. Allahu akbar! Akamwambia sio ni kadhi hii, sio kila mtu neno lazima alijue. Mkwisha kwa kujua mtu mwisho wake kuna ukomo, kule mbele hawezi kujua. Na hakuna ilmu kubwa kama kusema la adri. Sayyidina imamu wetu Malik radhiyallahu anhu aliulizwa masala 40, 33, alisema la adri. Mtume akasema la adri nisfu alilm, la adri nisfu alilm. Sio kila kitu mtu anajua, mimi nataka kujua tu. Wewe ukaona wote watu wajinga, wewe ni mwerevu, na lile lile unaweza kusema kweli hukulikambadilikia mtu mwingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa baadhi mambo mengine yamemshinda mpaka uje wahai. Iliposhuka ile aya khudhil afwa wa'mur bil urf wa'rid 'anil jahilina, maana yake alikuwa haijui, Akamuuliza Sayyidina Jibril, na yeye akasema mimi sijui. Akaenda kumuuliza Mwenyezi Mungu, ndio akamwambia maana yake kadhaa kadhaa kadhaa. Na hivyo hivyo ziko nyingi dalili, huyu maana yake inakuja hii na huyu inakuja. Wallahu waliyu tawfiq. Tunataka wahda wa Kiislamu katika umoja, bila kuwatanganya watu kwa hadithi za Mtume zinazoshangilia umoja, kama ulivyosema hapa, wa'tasimu aya bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Kwa hivyo tunahitaji sana katika neno hizi tulizozisema hapa, tuwe umoja wetu umejenga bila chuki wala hivi. Na insha Allahu taala kama kutataka kuwa na hadhara nyingine ya kujadili mambo ya Imamu Shafi'i radhiyallahu anhu na kutiwa illa mambo yake, na yeye kama ni mjinga sana, tutafanya hadhara kamili misikitini isiyokuwa na gharama yoyote, na watu tunaweza kufika misikitini tukatoa habari mada ya Imamu Shafi'i radhiyallahu. Tuko tayari, ni askari wa Imamu Shafi'i. والله نعم يا من يريد من السعاج الله، ها أنت حقا قد عرفت محلها، فاسمع نصائحي إن المذاهب كلها ما قاله الحبر الإمام الشافعي، والله ورسوله أعلم.
Alhamdulillah. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Bila shaka tumemsikia Sheikh Nuruddin Hussein alivyoeleza kuhusu maneno ya Al-Ustadh Ahmad Muhammad Musallam. Sheikh Nuruddin kwanza katika maelezo bila shaka amekitoa kitabu cha fatwa zilizotolewa huko Maka, mashuhuri kabisa, kimehudhuriwa ni wanawavyuoni wengi wengi kabisa, tunawajua kina Abdul Aziz Bazi, wapi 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 wa Majara. Nuruddin Hussein alivyoeleza kuhusu maneno ya Al-Ustadh Ahmad Muhammad Musallam. Sheikh Nuruddin kwanza katika maelezo bila shaka amekitoa kitabu cha fatwa zilizotolewa huko Maka, mashuhuri kabisa, kimehudhuriwa ni wanawavyuoni wengi wengi kabisa, tunawajua kina Abdul Aziz Bazi, wapi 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 wa Majara. Isipokuwa tuna aliki kitu kimoja, Sheikh Nuruddin amesema na Hasnan Makhlufu yeye ni mufti diari Misria, lakini nasema halia sasa sio yeye, ni Muhammad Sayyid Tantawi. Hili tumependelea niliweke wazi kwamba Makhluf sasa si mufti wa Adiyaru Misria, labda ni wakati uliopita, hivi sasa ni Muhammad Sayyid Tantawi. Na Sheikh Nuruddin ametoa ushahidi kwamba matali yapo, ametoa kitabu kilichosomwa kwanza fiqhu sunna, akasoma hapa yaliyosomwa na akaeleza kwamba ni madhahibi zote zimekubali matali, ndivyo ila Hambali, hivyo ndivyo alivyosema. Na akisha akatoa kitabu cha Alfiqhu Alislami. Kisha baada yake Sheikh Nuruddin amesema waktu tadwin sasa hakuna, umemalizika siku zake. Amemalizia Sheikh kwa kueleza kwamba lazima huja zijengewe katika kitabu na sunna na kiasi na ijma. Kisha baada yake Sheikh ndio ameeleza tena kumalizia kueleza kuhusu ijma'i zilizopatikana na kumalizia kumsifu al-Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Ndugu wanasemina, kwa muda wetu huwa sasa hatumruhusu yoyote kuchangia chochote, hata kiwe kidogo kama tungu, haturuhusu sasa, isipokuwa hivi sasa ni kutoka kwenda kujitayarisha na swala, baada yake tupate chochote bulgha, baada yake turejee. Bila shaka kwanza kuna nukta ambayo nataka kuisahihisha.
بسم الله الرحمن الرحيم. تلك آيات الكتاب للمحسنين الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله، ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا. أولئك لهم عذاب مهين. وإذا تتلى عليه آياتنا ولى مستكبرا كأن لم يسمعها، كأن لم يسمعها، كأن في أذنيه وقرا، فبشره بعذاب أليم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات النعيم، لهم جنات النعيم خالدين فيها وعد الله حقا وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم.
صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الوحيد.
Wa ala alihi wa ashabihi ulinnuha, amma ba'd. Nilitakiwa nijiarifishe mwenyewe. Mimi ni Mkenya, nilizaliwa katika kijiji cha Kizingitini upande wa Lamu, pale alipozaliwa muhadhiri wa mada hii Al-Akh Ahmad Msallam, na tulisoma madrasa moja Kizingitini. Nikawahi kusomesha Mombasa kwa muda mpaka 69, nikienda nikasomea na Saudi.
Bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ama kulingana na mchango wangu ni kuhusu kuzitanabahisha zifungu ambazo huenda pangine shekhe alokuja baada ya muhadhiri wa mada ima alighafilika nazo au pengine hakuzisikia sawa. Shekhe kifungulizi cha mchango wake ilikuwa ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inazungumza, man jaakum wa amrukum jami'an yuridu an yufarriqakum faqtuluhu, au kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam. Maana ya hadithi ni kwamba yoyote ambaye amekuja na jambo lenye ni moja atakawafarikanisha, basi muweni. Nafikiri shekhe kidogo kama lau angefikiri kisha akajiuliza suala, mbona tuko hapa? Nafikiri angeipata jawabu. Sisi hatukuja hapa tukiwa ni wamoja, ndiyo maana kukawa husimama fulani akaizungumza kisha akasimama na mwingine. Sababu ya kufanya hivyo ni kwamba huko nje sisi tuna tofauti, huko nje tuna ikhtilafu. Kwa hivyo ikhtilafu ni kitu tiko, na hakuna yoyote ambaye aweza kuthibitisha kwamba ikhtilafu hatuna, na ikiwa aweza kuthibitisha haje tujiulizeni tena, je, tunkuja hapa kufanya nini? Kwa hivyo ikhtilafu iko hapa, tunkuja kutafuta njia sasa ya kuiondosha ikhtilafu, ndipo tukakutana hapa. Kadhia ambayo imeanza kuizungumziwa kutoka usubuhi ni kadhia ya kulazimu watu fulani kufunga kwa kuonekana mwezi sehemu fulani. Wakenya wafunge ikiwa mwezi umeonekana Zanzibar, ikiwa mwezi umeonekana Zaire, Mzanzibar afunge. Ndiyo kadhia ambayo ilikuwa ikizungumziwa. Kutokana na tatizo hili tukafikiria katika masala ya ikhtilafu almatali, itibaru ikhtilafu almatali wa adamu itibar ikhtilafu almatali. Mzungumzi alizungumza alisema hivi: qadhiya itibar ikhtilafu almatali katika misingi ya sheria kwenye Qur'ani na Sunna mulghatun la mahalla laha min al-i'rab, ndivyo alivyozungumza. Wanatahadda alqailina bi'tibari ikhtilaf almatali an yatu bihadithin wahidin sahihin au dhaifin au hatta almawdu', walete hadithi moja tu ambayo insihi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mtume ilikuwa alimeliweka katika akili yake, amewafundisha Waislamu kwamba ikhtilafu al-matali shay'un mu'tabarun fi ru'yati al-hilal. Tuseme hata dhaif, hata mawdhu. Hili ndilo lilozungumzwa, tukawa twangojea jawabu kwa hamu, lakini shekhe alokuja na mchango wa baada ya muhadhir wa mada bado hakutuonyesha dalili ya kutosha kwamba yatoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hii riwaya hii yathibitisha itibaru al-matali, kisha tutofautiane baina kuithibitisha riwaya hiyo atakuwa kuithibitisha. Kwa hivyo mpaka sasa tunalosema ni kwamba bado hatujapatiwa dalili Ya kutuondosha pale tuliposema kwamba hatuwezi kuondoka katika msimamo wa sunna kwenda mahala pangine popote, ila tuondoke kwenye sunna twende kwenye sunna. Kwa hivyo hatujaweza kuondoshwa mpaka sasa, tukali tunkalia katika kiti cha sunna. Kisha Sheikh Muhadhir alotoa mchango wake katika aloizungumzia, mimi nimefahamu kitu kimoja, ni kwamba yeye mwenyewe Sheikh Nuruddin katika mchango wake alikuwa akijimaliza mwenyewe, qadha ala nafsihi binafsihi, kwa sababu katuthibitishia, katuelezea asru tadwini, kwamba asru tadwini hii kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka kupitia kwa maimamu, mambo yalikuwa yakizingatiwa hapo. Lakini kisha katuletea qararat za Majma'ul Fiqh al-Islami uliosimamiwa na Rabitatul Alami al-Islami uliofanywa Saudi, Jidda au Maka. Tukimuuliza bwana alitoa mchango, kararati hizi ziliandikwa fi asri tadwin, fi asri ma qabla tadwin, au zilikuwa ni baada tadwin, mpaka tuweze kuzitegemea. Kwa hivyo pia hii mpaka sasa kararat hazijaweza kutufaa kwamba ni dalili, pamoja na kwamba lau tutaziangalia qararat zilivyo mwanzo na zilivyo mwisho hazizungumzi itibaru almatali wala adamu itibaru almatali, lakini qararati zinavyozungumzia ni kikao kilichokusanyika, taitaka rabita isiingilie mambo ya mwandamo wa mwezi kutaka kumlazimisha Mzanzibar afunge kwa kuonekana na watu wa Kenya, wala watu wa Kenya kufungwa kwa kuonekana mwezi Zanzibar. Waambiwa kwamba waachiwe kila watu wa sehemu ya mahala wajiamulie wenyewe, na ndipo tukakusanyika hapa sisi watu wa sehemu karibu tujiamulie wenyewe. Je, tutafunga vipi? Hadha kullu ma fi alqararat. Kifungu kingine ambacho kilikuwa kina ithara ambacho si kizuri cha kuonyeshwa kwamba Allahu akbar, sisi sote ni mashafi. Hata ikiwa si mashafi, sisi hatumtaradhi Imamu Ahmad bin Hanbal, ambao mimi nitasema Shafi, Ahmad sikumfuata Ahmad, naweza kusema hivyo pengine insaha alqawl. Itakuwa vipi sisi tumtaje Imamu Shafi kama kumtaja mtu mwingine? Sheikh Nur katika kutuzungumzia sisi kwamba Shafi ametajwa kama mtu wa kawaida, ni maonevu kutuonea, kwa sababu sote tulisikia tukisema kwamba al-Imam Shafi, na hakusemwa vibaya. Lilotakwa ni kwamba Imamu Shafi mwenyewe hakuizungumzia kuhusu matla, kuzingatiwa matla au kutozingatiwa. Mwenye hoja na atuonyeshe kwamba Shafi la kaizungumza katika kitabu chake fulani kuizingatia matla. Twendeni katika kitabu cha Shafi au pangine twendeni katika risala ya Shafi, Imam Shafi, tuangalie kaizungumzia matla iliyozungumzwa kwamba wafuasi wa Imamu Shafi, baadhi ya wafuasi wa Imamu Shafi, la si Shafi mwenyewe. Na tuliyoyasema au tunayoyasema kwamba sisi hatumpati Shafi, hatumfikiri Shafi, bali hatumfuati Shafi. Basi licha kumfuata Shafi, naweza kusema hata vitabu vya Shafi tukizisoma hatuzifahamu kama atakavyo Shafi. Wali mathalan fi dhalik, nitapiga mfano wa namna ambavyo sisi hatumfikii Shafi au hatuvifahamu vitabu vya Shafi.
Ya arbab almatali, wale ambao wasema kwamba ikhtilafu almatali mu'tabar, nawaambia turudi tena katika saumu ya Arafa. Tunavyofahamu katika vitabu vyetu watu wa Shafi ni kwamba wayustahabu saumu Arafa yauma kam, ni suna kufunga Arafa siku ya tarehe ngapi? 9. Tukubaliana 9. Vitabu vinavyoeleza ni sunna kuifunga siku ya 9 ya Arafa vinaandikwa wapi? Zinaandikwa Kenya? Nafikiri sote tukubaliana kwamba hazikutapishwa Kenya. Ikiwa ni Shafi, asha fi Masr wa asha fi Baghdad. Ikiwa ni Malik, asha fi Madina. Abi Hanifa aliishi upande wa Sham. Shafi hakuishi East Africa. Shafi aliishi ima Masri au Baghdad. Akisema Shafi ni sunna kuifunga siku ya tarehe 9, huwa si tarehe 9 ya Zanzibar wala Kenya, huwa ni tarehe 9 ya Misri alipoishi yeye au Iraq, Baghdad alipoishi. Na Imamu Ahmad akisema ni sunna kufunga Arafa, akusudia siku ya tarehe 9 ya mahala alipoishi yeye. Hivyo hivyo ndivyo atakavyokusema Abi Hanifa, hivyo hivyo ndivyo atakavyokusema Malik. Je, tunaosema kwamba ikhtilafu almatali mu'tabar, siku ya tarehe 9 kwetu ndiyo siku ya tarehe 9 aliyokusudia Shafi? Sisi twasema matla ni tofauti. Shafi atuambia tufunge tarehe 9. Tarehe 9 kwetu si tarehe 9 ya Misri, si tarehe Misri 9 ya Madina kwa Imamu Malik. Kwa hivi hatumpati Shafi sisi. Sisi tukifunga tarehe 9 ya kwetu hatumpati Imamu Shafi. Itakuwaje basi kwamba sisi ni mashafi? Tumefuata wapi Shafi? Kifungu kingine kilichozungumzwa ni kwamba mambo yaliyozungumzwa hapa ni mawili. Tumezungumziwa Qur'ani, tumezungumziwa hadithi, hakukuzungumzwa ijma'i, hakukuzungumzwa qiyasi, hakukuzungumzwa ijtihad. Vitu hivi hazikuzungumzwa. Ijma'i inakuwaje? Qiyasi kinakuwaje? Ijtihadi inakuwa vipi? Tukizungumza qiyasi, twakusudia kiasi gani? Twakusudia kiasi chetu cha Kiswahili au twakusudia alqiyasu shar'i? Twakusudia alqiyasu shar'i. Ikiwa ni alqiyasu shar'i, wanazuoni watuambia hivi wa usuli alfiqhi: ilhaqu far'in biaslin lishtirakihima fi illati alhukmi wa illatu walhukmu yajibu an yakuna mansusan alayhi fi al-asli. Kwa hivi tukitumia kiasi huwa tukwenda pale pale katika alkitabu wa sunna. Kwa hivi kukitajwa Qur'ani na hadithi kwa kuwa vitu viwili huwa ni jami'un shamil. Tukisema ijtihad, fima najtahid? Najtahidu fi nafsi wala najtahidu kharija nafsi. Na tukizungumza ijtihadi, je, na sisi leo twaweza kuwa na ijtihadi? Ikiwa hatuwezi, nyani mtu gani katunyima? Ikiwa twaweza kujitahidi hivi leo, aha, tuko katika asru tadwin au ma baada asru tadwin, tutarudi hapo hapo. Hakutuelezea kiasi, Hakutuelezea ijma, pamoja na kwamba tukubali alilmu qala Allahu qala Rasulullahi walijma'u walqiyasu in saha. Ilmu ni Mwenyezi Mungu kasema, Mtume kasema, ijma na kiasi zikiwa zimesihi. Huwa bado hatujajifunga muhanga kwamba sisi tupingana na ijma. Ijma imezungumzwa na Qur'ani, hatuwezi kwenda kinyume na Qur'ani. Nukta nyingine ni kwamba muhadhir wa mada aleta mlolongo wa vitabu baada ya kutuambia turudi katika Qur'ani na hadithi, na kitabu cha kwanza kilichoshiriwa ni Nailul Awtar. Shaukani katika Nailul Awtar aizungumzia nini? Wasomi wako hapa. Fiqh Sunna Sayyid Sabiq aizungumzia nini katika Fiqh Sunna? Na vitabu vingine ambavyo ni kutubul furu tulizozileta, lengo ni kuwathibitishia washiriki wasomi na wasiokuwa wasomi namna ya mambo yalivyo tofauti kwa wanazuoni wetu wenyewe kuhusu tatizo matla. Waambiwa masafatul qasri ndio itibaru matla, wengine wakwambia baina ya mji mmoja ukiweko juu mmoja ukiweko chini ndio itibaru, ndio matla. Wengine wakwambia amri ikitoka kwa al-amir au al-imam al-a'zam al-hukmu ya'ummu jami'u al-buldan. Lau kama ingekuwa kuna nasi ya kisheria, lau kama kungekuwa kuna ijmaa ya wanazuoni, kwa nini ipatikane tofauti hii katika kuhadid masafa ya matla? Ni kwamba ni ijtihadi za wanazuoni, wajazahumullahu khairan ala ijtihadihim walaysa kullu mujtahidin musib. Si kwamba kila mtu akifanya ijtihadi huwa amepata. Mujtahidi huenda akafaulu akapata sawa, falahu ajran, na huenda akaikosa sawa, falahu ajrun wahid. Wa qadiyatu ijtihad, qadhiya ya ijtihadi na almasailu alijtihadia, si kwamba masala yana undani ambao hayaeleweki. Wanazuoni wameelezea. Ikiwa twawaita watu wende kuwafuata wanazuoni, basi tufuate kila linalosemwa na wanazuoni. Ijtihadi ya mwana tuoni yoyote si hujja kwa ummat Muhammad. Ijtihadi ya mwanatuoni ni wajibu wake yeye mwenyewe alofanya ijtihadi, atumie ijtihadi yake, hawezi kunilazimisha mimi. Na masala yako wazi wazi kabisa katika vitabu vya usuli fiqh. Mtu aweza kurudia kitabu cha usuli fiqh chochote, asome babu ijtihadi, awaangalie wanazuoni namna wanavyozungumzia ijtihadi. Hakuna mikao katika Uislamu. Uislamu ni mmoja, qiblatun wahida, ilahun wahid, dinun wahid wa hilalun wahid. Ndio msimamo wa Uislamu. Wala tusende kumpapia Shafi kwa makuta, wala Ahmad wala Malik. Wenyewe akwambia la tuqallidni wala tuqallid Malika, sinifuate mimi wala simfuate Malik. Kwa nini ufuate kwa lazima wewe? Na mwenyewe hatakufuatwa. Malik akwambia kullu wahidin yu'khadhu min qawlihi wa yurad, hata yeye ajitia ushahidi kwamba langu pia larudiwa. Wewe kwa nini ukasema la nikisha kusema na Malik halifai kutoka na wapi? Mwisho natija tutakayofikia tutafika hapa. La bi ahadithi rasuli sallallahu alayhi wasallam amilna wala bil a'immati qalladna. Maneno ya mtume hatukuwafuata Wala maimamu vile vile hatukuwafuata, kwa sababu maimamu wakwambia wenyewe la tuqallidni, sinkumbuki ni Shafi nani asema la tuqallidni wala tuqallid Malika, usinifuate mimi wala usimfuate Malik, walakin khudh min haythu akhadhu, chukua walipokwenda kuchukua. Huu ndio msimamo wa maimamu. Wewe usema kwamba mimi nitajifunga kamba na Imamu Malik, anapoingia Imamu Malik ndipo nitakapoingia mimi, atakapokaa yeye ndipo yeye mwenyewe kwamba usinifuate bwana. Kwa hivyo tasil ilaha wa ta'taqidu hubbahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Umuasi Mungu na ilhali waitakidi kwamba wampenda, ukijidai kwamba wampenda. Mtu humfuata mpenzi wake analolitaka, na maimamu wakwambia usinifuate, jitahidi mwenyewe. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim. Wassalamu alaykum.
Ambaye amezaliwa katika kijiji alichotoka Muhadhir Kizingitini. Yeye alikuwa akichangia kuhusu kurudisha huja za Sheikh Nuruddin bin Husaini. Alianza kwa kumlaumu Sheikh Nuruddin kwa kutumia ile hadithi kwamba anayewajilieni hali ya kwamba jambo lenu liko pamoja muweni. Alimlaumu kwa hilo, na vile vile akenda kwamba tuko pale pale kuhusu tuletewe hadithi moja kuhusu habari ya matali. Hadithi hiyo ima iwe ni sahihi au hadithi hiyo iwe ni dhaifu au hadithi hiyo iwe ni maudhuu. Mikono tumeiona mingi hivi sasa tunamnyanyua al-ustadh. Bismillah, tafadhal.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mimi ni Sheikh Bahasan, nimezaliwa Lamu, nimesoma Riadha na sasa nasomesha Lamu Riadha. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-kafirun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wayasalunaka 'anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nas wal hajj. Washangiliaji wake wamesisitiza sana kwamba kuzungumzwe kuhusu Qur'ani na hadithi. Sisitiza sana kwamba kuzungumzwe kuhusu Qur'ani na hadithi. Na mimi kama ndugu yao Ansari Sunna, kwa sababu sisi pia tuzungumza yula Qur'ani na hadithi, na nitazungumza yula Qur'ani na hadithi kuonesha ni kitu gani maslahi ambacho kwamba kimeelezwa sana hapa na kutakikana kuwepo hata hadithi maudhu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wayasalunaka 'anil ahilla, masahaba watakuuliza na hukumu ya miezi. Mwenyezi Mungu hakusema wayasalunaka 'anil hilali, wayasalunaka 'anil ahilla, miezi. Miezi gani? Ule ambao ukionekana sehemu nyingine wafunge, na wakiona sehemu nyingine, wakitoona sehemu nyingine wasifunge. Kwa sababu Mwenyezi Mungu kuitaja ahilla miezi ni kwamba kila mmoja afaa atizame mwezi wake.
Kwa sababu Mwenyezi Mungu atuambia qul hiya mawaqitu lakum, ni nyakati ambazo nyinyi mutazielewa na kupata haja zenu katika zile nyakati. Mawaqitu linnasi. Kwa hivyo ikiwa ni mawaqit, maana yake ni miqati, ni jamu ya miqat. Na miqati ni kitu gani? Ni kujua wakati wako wa kufunga na kula. Kwa hivyo ikiwa tofauti itakuwa ni lugha, kule ni matali au ni matla, huku ni mawaqit au ni miqati, sidhani kama tutatofautiana ikiwa mafhumu ya miqati ni nyakati na ni matla, na ikiwa mafhumu ya matali ni miqati na ni mawaqit. Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa ilikuwa lengo lake ni kutaka kumfahamisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mawaqit ni ya masahaba peke yao, ingelikuwa ana khiari Mwenyezi Mungu awaambie mawaqitu lakum, lakini imekuja mawaqitu linnasi. Annasi ni watu wote. Kwa sababu hiyo aya hii yatosha kutufahamisha matlai ni kitu gani. Na tukirudi kwenye hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Kurayb ambayo imezungumzwa sana hapa, sioni kwamba nitalazimika niizungumze tena. Hadithi ya Kurayb ni hadithi sahihi ambayo itakuwa tumeiangusha kima na tumemwangusha Ibnu Abbas kima, wakati tukisema kwamba Ibnu Abbas pengine hakuielewa uzuri, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amamkuwa Ibnu Abbas hibrul umma. Na ni nani atakayekuifahamu hadithi ya Mtume vizuri ikitokuwa ni sahaba Ibnu Abbas ambaye yeye ni hibrul umma? Ibnu Abbas huyo aambiwa na Mtume alayhi salatu wassalam, Allahumma faqihuhu fi ddin, mfundishe dini. Kwa nini dua ya Mtume ianguke juu ya Ibnu Abbas asielewe dini? Ikiwa Ibnu Abbas hakuelewa kwamba mafundisho ya Mtume hakadha amarana Rasulullahi ni hadithi aliyoifahamu Abi Huraira, nani mwingine atakao kuifahamu hadithi ya Abi Huraira zaidi ya kuifahamu Ibnu Abbasi? Na Ibnu Abi Huraira aambiwa sumu liruyatihi waftiru liruyatihi. Ibnu Abbasi katika hadithi ya Kurayb anena hakadha amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wala nazalu nasumu hatta nukmila 30. Hii ndiyo riwaya iliyokuwa kamili katika fiqhi sunna. Fiqhi sunna hii ambayo yazungumzwa, ambaye mwenye fiqhi sunna katika sahifa 436 tabi ya Beirut asema katika taaliki yake Sayyid Sabiq, wa hadha huwa almushahadu wa yattafiqu ma'a alwaqi, matlai ndicho kitu kinachoonekana na chenda kulingana na ulimwengu. Kwa hivyo Ibn Abbas ndiye alofahamu hadithi ya Mtume ile aliyopokea Abi Huraira, sumu liruyatihi waftiru liruyatihi. Na itakuwa si sawa kabisa baada ya kupomosha zeo za aima tupomoshe pia mpaka zeo za masahaba ridwanullahi taala anhum ajma'in. Wala si hadithi si hadithi athar kama wanavyosema kwamba hii ni athar kwa sababu ni neno la Ibn Abbas. Athari ni kitu ambacho kimezungumzwa na sahaba, sahaba hakukipeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nitatoa mfano, ikiwa Ibn Abbas amesema hakadha amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ni mtu gani ataweza kuwafundisha masahaba ikitokuwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam? Na hadithi kwa wenye elimu za hadithi ikisha kuja kwa lafzi amarana, ikija kwa lafzi nahana, ikija kwa lafzi umirna, ikija kwa lafzi nuhina, Athar, ni hadithi kama hadithi nyingine za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hadithi hii ikisa kwamba imesihi kwamba ni hadithi, hatuna dharura kuzengea aqwali ulama, kwa sababu aqwali ulama zazengewa wakati iwapo hakuna hadithi. Na hadithi hii Ibn Abbas ndio aliofahamu masala ya matla, kwa sababu alimwambia Kurayb, wala nazalu nasumu hatta nukmila 30 yauma, mpaka tukamilishe siku 30. Kwa hivyo Ibn Abbas ikiwa alikuwa ameelewa hakuna matla, angalimwambia Kurayb, basi tutafunga kwa sababu umeuona wewe na umeonekana na Muawiya. Kwa hivyo namna walofahamu masahaba matla ndiyo sura tulofahamu sisi, na ndiyo ambayo yataika kwenye Qur'ani, qul hiya mawaqitu lakum, qul hiya mawaqitu linnas. Mutanisameh, sikusudii kukosa. Qul hiya mawaqitu linnasi. Kwa hivyo ikiwa mawaqitu linnasi, na ndivyo alifahamu Ibn Abbas, hatuna haja kutafuta aqwali ulamai hapa na hapa, kwa sababu sote ni ansari sunna na sote tuko kwenye hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuko kwenye Qur'ani, kitabullahi wa sunnati. Sasa mjadala wetu ni kwamba hadithi hii tuikubali na hatuikubali. Tukisha kwamba tukubali, zitabu 8 na 18 hatuna haja nazo. Ayu shay'in narahu da'an uwala mithla ma fi albiladi min ahzabi yaz'amu al-ba'd annahum fi tariqin sara fihi ar-rasul bil ashabi faraqu ad-din thumma ja'u bi shay'in laysa fi sunnatin wala fi kitabi. Ikiwa imethubutu qul hiya mawaqitu,